Disemba uliohusisha wafanyabiashara na uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, ambaye aliwaahidi wafanyabiashara kwamba ipo haja ya kufanya mkutano mwingine mkubwa ambao unafanyika leo ambao utahusisha viongozi kutoka ngazi za wizara ili waweze kusikiza changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi.
Tuwape nafasi ya kwanza wafanyabiashara wetu. Najua tulikutana tarehe 16, lakini sitaki leo tusome yatokanayo. Hiyo ni doing the obvious. Waziri yuko hapa, katibu mkuu yule pale, watendaji wote wa taasisi wako humu ndani, na ninyi ndio wafanyabiashara, matunda, mbao, parachichi, kila kitu. Kwa hiyo nataka mzungumze sasa na waziri.
Ni matarajio kwamba leo tunapata kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara. Kwa hivyo wafanyabiashara tumekuwa tuna hoja nyingi kuhusiana na malalamiko yanayohusu sheria ambazo wanazisimamia wao hasa katika sekta hii ya biashara. Kwa hivyo tuna hoja juu ya hilo kwa sababu waziri ndio mwenye dhamana ya kuja kusimamia hayo. Kwa hiyo sisi leo ni matarajio yetu atajibu hoja zetu ambazo zinahusiana na mambo ya sheria ambazo hazijakaa vizuri.
Naam, bila shaka baada ya majadiliano itapatikana namna nzuri ya kuboresha na kustawisha biashara. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Azam TV, burudani kwa wote.